Jamani, nimekuja leo nina jambo langu, na sio jambo langu, naweza nikasema jambo letu. Kwa pamoja tunaweza tukamsaidia dada huyu ambaye amepata changamoto ya macho. Kwa hiyo anahitaji matibabu. Changamoto yake kubwa yeye ni macho. Unamwona kama hivyo anaangalia, lakini haoni. Haoni, macho yake amepoteza kuona. Amepata tatizo hilo. Sasa alikuwa amenifuata akaniambia kwamba anahitaji msaada kwa ajili ya matibabu. Kama kawaida nikamwambia basi mimi nitazungumza na Watanzania ili tuone namna gani tunaweza tukakuchangia kwa ajili ya kwenda kupata matibabu. Yeye mwenyewe anajielezea, maelezo mengi anayo yeye, lakini kikubwa haswa haswa ni kwamba alikuwa anataka matibabu kwa ajili ya kwenda kutibiwa macho. Ukimwona hivyo anaangalia hivyo, yani utasema yuko sawa, lakini haoni. Yani hana ambacho anakiona. Amepata changamoto kubwa tu kwa sababu alikuwa ni mtu na shughuli zake, ana watoto wake mwenyewe, lakini ghafla tu mtihani huo wa macho umefanya nini? Umempata. Yeye mwenyewe ataelezea hapo changamoto yake ilipoanzia na mpaka alipofikia, na ndio maana anahitaji msaada kutoka kwa Watanzania tuweze kumsaidia. Pesa ambayo anahitajika ni sio pesa nyingi sana, lakini kwa yeye amekosa. Kwa hiyo nikajua kwa umoja wetu, mwenye 10,000, mwenye 1,000, mwenye 5,000, mwenye 2,000, mwenye 500, tukiweza kumchangia basi tutaweza kufanikisha matibabu yake. Pengine Mwenyezi Mungu anaweza akaleta kheri yake na akaweza kuona kama kawaida. Tumsikilize basi huyo dada hapo akiwa anatuelezea hayo maombi yake.
Naitwa Baby Rugasira. Nakaa Manzese. Na shida na macho, naumwa macho kwa muda mrefu. Nimehangaika hapa na pale, lakini tiba sijapata mpaka leo. Nimeenda CCBRT, wamenichunguza, wamesema hii kesi niende KCMC Moshi. Nimeenda KCMC Moshi, wameniambia nifanyiwe operation, jicho moja limekufa, moja ndo wanisaidie labda kufanya operation naweza kuona au pasipo kuona. Na uwezo sina kujifanyia operation. Naomba Tanzania wenzangu wote walioguswa na neno langu hili, naomba wanisaidie, wote walioguswa naomba nisaidie nikafanyiwe operation. Mimi sioni kabisa.
Ilikuwaje? Ilianza vipi mpaka ukajikuta uone? Ulizaliwa hivyo ama ilikuwa vipi?
Hapana, sijazaliwa hivi, ghafla tu. Nilikuwa na maisha yangu na watoto zangu na wahudumia kama kawaida. Ghafla tu jicho moja likaanza kuniuma, nikaona labda kawaida, nikaenda tu hospitali za kawaida hizi nikapewa dawa nikatumia. Siku hadi siku naona hali yangu inazidi kuwa mbaya. Ndio nikaenda CCBRT hapo, nikapimwa, nikaona vipimo hivyo labda nani labda vya uongo, nikaenda Kibaha. Kibaha nako nikaenda tena nikapimwa, nikaambiwa tatizo ni hilo hilo moja. Ndio nikarudi tena CCBRT, wakasema hii kesi dadangu nenda KCMC Moshi, sisi kesi yako hatuiwezi. Jicho moja limekufa, moja panzia imeteremka ya jicho. Sasa hapa vifaa hivyo sisi hatuwezi. Nenda KCMC Moshi. Nikatoka hapa nikaenda KCMC Moshi. Nimefika pale KCMC Moshi, wamesema jicho moja limekufa, moja wanifanyia operation. Na uwezo wa kujifanyia operation sina. Waliniambia mimi 360,000. Sababu vyeti navyo hapa, yani vitu vyote navyo, vyeti nilivyotoka navyo huko CCBRT, KCMC Moshi, vote navyo. Watanzania wenzangu wote walioguswa na jambo langu, naomba wanisaidie kunisafirisha na kule gharama za kule kulazwa nini, naombeni mnisaidie, sina uwezo wowote kama mnavyoniona hapa au mnavyonisikia, sina uwezo wowote. Hapa mimi naishi peke yangu na wanangu tu basi. Huyu baba ya watoto alishaniacha muda mrefu. Baada ya kupata tatizo hili akanitoroka muda mrefu tu. Yaani nilipopata tu hili tatizo ndani ya miaka 3. Huyo mwanaume naona vituko haviishi ndani. Siku ya siku kasema mimi naenda zangu nyumbani. Kafunga vilago vyake kaondoka mpaka hivi leo. Sina shughuli yoyote ya kufanya kwa sababu sasa hivi sioni. Sina msaada wowote kama unavyoniona hapa. Wanangu kama hivyo nikimwambia nenda kamfulie mtu, anaenda anamfulia mtu. Shule sasa hivi hawasomi kutokana na nauli sina ya kuwagea wanangu ya shule. Yaani kila siku labda 2000 kama zamani, sina uwezo huo. Wanabaki hapa tunaangaliana basi. Mwenyewe zamani nilikuwa najishughulisha, nachukua biashara hapa napeleka Morogoro, mikoa mbalimbali. Lakini sasa hivi siwezi na sina hela kufanya mtaji wala chochote. Yaani sina chochote hapa nilipo unavyoniona. Maisha yangu yashadondoka tayari. Ghafla tu yamenitokea ya matatizo. Nimehangaika sana hospitali, nimeenda huku na huku huku na huku mpaka maisha yangu yakawa hivi, nikauza vitu vangu vyote vya ndani.
Kama unavyoniona hivi ndugu yangu, ndo nipofikia hapa, maisha yangu yalivyofikia ndo hapa. Vitu vyote nimemaliza ndani. Nipata matibabu, nikae sawa kwa uwezo wa Mungu. Basi nikipata hata msingi nitaendelea na maisha yangu kwa uwezo wa Mungu. Watanzania wenzangu, naomba mnisaidie kwa hivi ninavyoumwa ndugu zangu, sina uwezo wowote, sina chochote cha kujisaidia. Ndio maana nimekuja hapa kujitangaza. Watanzania wote walioguswa na jambo langu, naomba mnisaidie niende KCMC Moshi nikafanyiwe operation niweze kuona kama zamani. Naomba ndugu zangu Watanzania wote walioguswa na jambo langu, naomba mnisaidie, sina uwezo. Namba zangu 0788546179. Jina linatoka Baby Lugasila.
Kwa yeyote yule ambaye atakuwa ameguswa, utamtumia sadaka yako kupitia namba yake ya 0788 54 61 79. Namba ni 0788 54 61 79. Hiyo ndio namba yake. Kwa hiyo kama una chochote, una sadaka yako unataka kumtumia, utatuma hapo ili aweze kupata pesa ya matibabu, na jina ambalo litatokea hapo ni Baby Lawrence. Hilo ndio jina ambalo litatokea, Baby Lawrence, kwenye hiyo namba ya 0788 54 61 79, jina ni Baby Lawrence. Kwa hiyo kwa yoyote yule ambaye atakuwa ameguswa kwa namna moja ama nyingine, akiona kwamba anahitaji kumsaidia, pengine ana sadaka yake anataka kutoa, alikuwa hajui pengine apeleke wapi, unaweza ukampa dada sadaka yako, na katika shukrani zake na maombi yake Mwenyezi Mungu nawe atakubariki vile vile. Kwa hiyo chochote ulichonacho jamani, naomba Watanzania wenzangu tumsaidie huyu dada ili aweze kwenda kupata matibabu, angalau jicho hilo moja ambalo linatakiwa kufanyiwa matibabu liweze kutibika na aweze kuendelea na maisha yake kama kawaida. Tumsaidie. Najua kwa umoja wetu hatushindwi wala hatujawahi kushindwa Watanzania kwenye vitu vidogo kama hivi. Najua tutaweza kumsaidia dada huyu na ataweza kupona ili aweze kuendelea na maisha yake kama kawaida. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.